Mwanamuziki Zuhura Othman Zuchu ameandika rekodi ya kuwa msanii wa kwanza Tanzania na Afrika Mashariki kuwa na video moja iliyofikisha idadi ya watazamaji milioni 100 katika mtandao wa YouTube kupitia wimbo wake wa Sukari. Kabla ya hapo hakuna msanii yeyote binafsi, yani solo artist, aliyewahi kutoa video iliyofikia mafanikio hayo kwa Tanzania na Afrika Mashariki. Maana video zote nchini zilizofanya hivyo ni zile ambazo wasanii wameshirikiana. Sukari ni wimbo alioimba Zuchu na yeye mwenyewe ameainisha kuwa ni wimbo uliobadilisha maisha yake kwa kiasi kikubwa. Wimbo wa Sukari umetoka miaka 3 iliyopita, huku Troni na Lizer wakiwa ndio watayarishaji wa mdundo huo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zuchu amekiri na kutanabaisha furaha yake iliyotokana na mafanikio ya wimbo huo, huku akieleza dhahiri shairi kuwa wimbo wa Sukari ni wimbo ambao sio tu kufanya mafanikio makubwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na mitandao ya kuuzia muziki, lakini pia wimbo huo umebadilisha kwa asilimia kubwa maisha yake. Hata hivyo, hakuacha kutoa shukurani kwa mashabiki wake pamoja na waliohusika katika maandalizi ya wimbo huo bora. Troni, hongera sana kwa kuwa mtayarishaji wa wimbo wenye historia kubwa kwenye tasnia. Huu mwaka bado hatujaanza, naamini ndani yako na kuna makubwa mengi watayashuhudia kupitia collaboration zetu. Lizer kaka, wimbo usingekamilika bila mchango wako wa mwendo na mixing kali. Asante sana kaka, aliandika Zuhura binti Khadija Kopa Zuchu. Ikumbukwe kuwa historia kama hiyo imewahi kuandikwa na mwanamuziki wa kike kutokea nchini Nigeria, Yemi Alade. Mwaka huu mtego huo unateguliwa na Zuchu. Yemi Alade tangu video yake ya Johnny aliyoitoa mwaka 2014 kufikisha viewers milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube hapo Januari 2019 na kuandika rekodi kama msanii wa kwanza wa kike Afrika kufanya hivyo. Hadi leo hajaweza kuwa na wimbo uliopata mafanikio katika namba zaidi ya wimbo huo. Hadi sasa video za nyimbo za Bongo Flava zenye viewers wengi zaidi na ambazo zimefikisha viewers milioni 100 kupitia mtandao wa YouTube ni Yope Remix iliyotoka mwaka 2019, Diamond Platnumz featuring Innoss'B, Inama iliyotoka mwaka 2019, Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa Wa iliyotoka mwaka 2020, Diamond featuring Koffi Olomide na Kwangwaru iliyotoka mwaka 2018 ya kwake Harmonize featuring Diamond Platnumz. Ni baadhi ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri kupitia YouTube. Hii ni Mandai Online TV.